وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه. فقال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأصفياء وفعال الأتقياء. قولوا جميعا نستغفر الله.
Nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah.
فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Abdurrahmani bin Muhiddini, nitakuozesha kwa misingi, nitakuozesha Bi Nasra binti Qasim kwa misingi aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kukaa na mke wako kwa wema na kumwelekeza mambo ya ibada yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza. Lakini pia ikatokea bahati mbaya kuachana kwenu, muachane kwa wema. Je, upo tayari kuchukua ahadi hiyo? Sema ndio.
Ndio.
Abdurrahmani bin Muhiddin,
Labbaik.
ninakuozesha Nasra binti Qasim kwa idhini yake ambayo amenipa mimi kama walii kumtawalia kwa jambo lake hili la ndoa kwa mahari mliyokubaliana. Sema ndio.
Ndio.
Ninakubali, ninakubali, ninakubali kumuoa bin Nasra binti Qasim kwa idhini yake, kwa idhini ya wali wake, kwa mahari tuliyokubaliana.
Nakubali. Ninakubali kumuoa Nasra bin Qasim kwa idhini yake, kwa idhini ya wali wake, kwa mahari tuliyokubaliana.
Abdurrahmani bin Muhiddin, nimekuozesha Nasra binti Qasim kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliyokubaliana.
Labbaika.
Sema ndio.
Ndio.
Nimekubali kumuoa Nasra binti Qasim kwa idhini yake, kwa idhini ya wali wake, kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa Nasra binti Qasim kwa idhini yake, kwa idhini ya wali wake, kwa mahari tuliyokubaliana.
Abdurrahman bin Muhiddin, nimekuozesha Nasra binti Qasim kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake kwa mahari mliyokubaliana.
Labbaika. Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Nimekubali kumuoa Nasra binti Qasim kwa idhini yake, kwa idhini ya wali wake, kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa Nasra binti Qasim kwa idhini yake, kwa idhini ya wali wake, kwa mahari tuliyokubaliana.
Abdurrahman bin Muhiddin, nimekuozesha Nasra binti Qasim.
Labbaika.
Sema nimekubali kumuoa na kuanzia sasa ni mke wangu.
Nimekubali kumuoa na kuanzia sasa ni mke wangu.
Barakallah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Al-Fatiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa ni shukrani kubwa kwa familia hii ya mzee Mkawa kwa mujitamaa na mapokezi makubwa mliotupokea na subira kubwa mlioisubiri katika ibada hii kubwa kabisa, katika subira hii kubwa ya kutekeleza ibada hii. Ama pana umuhimu mkubwa kabisa wa kumnasi kijana wetu, mjukuu wetu Bwana Abduli kwa ibada hii ambayo ameingia. Hii ni ibada na jambo hili ni jambo kubwa kabisa, jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe analifurahia, malaika wanalifurahia, na kina mama mnaosikia huko wamelifurahia hili jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka tofauti kubwa kabisa katika jambo hili. Anasema wala taqrabu zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kama Sheikh alivyosoma kwamba ndoa ina tofauti kubwa kabisa na uhawala, japokuwa watu wanaona mambo kama vile yanafanana. Kwa akili za kawaida utaona kwamba hawala anakupikia, hawala anakuguzia ndugu zako wagonjwa, hawala anakufulia, hawala anafanya kila jambo, mambo ambayo anayafanya mke, lakini tofauti kabisa. Jambo analofanya mke akakupikia chakula, basi yule mke anaandikiwa thawabu, kadhalika pia na wewe pia unaandikiwa thawabu, na Mwenyezi Mungu yuko ridhaa katika hilo. Lakini akikupikia hawala, wewe unapata yule alipika hawala anapata madhambi, wewe mwenyewe unapata madhambi, yani pale kila jambo ni dhambi tu.
Allahu.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana, japokuwa wengi tunakaa na vimada tunaona kama ni sawa. Mwenyezi Mungu anakemea sana kabisa watu ambao wanakaa kinyume na utaratibu, na ameahidi adhabu kali mno. Lakini Allah huyo huyo ameahidi neema kubwa kabisa ya mtu ambaye anaingia katika ibada ya ndoa. Mungu anasema ingia katika ibada ya ndoa, in kuntum fuqara yughniyahumullahu min fadli. Umeingia katika ibada ya ndoa huna kitu, lakini Allah anaahidi kukutajirisha, kukufadhilisha kwa neema mbalimbali. Lakini kama aya Sheikh alivyosoma hapa ya mwisho kabisa, anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hii ina maana kubwa sana. Mwenyezi Mungu anataka tuwe na kauli zenye ukweli. Bwana harusi, unatakiwa uwe mkweli kwa mkeo, uwe mkweli. Utapokuwa mkweli, basi Mwenyezi Mungu anaahidi, anasema kwamba yuslih lakum a'malakum, basi mambo yako ya ofisi yale yatakwenda vizuri sana kabisa. Na Mwenyezi Mungu waghfir lakum dhunubakum, Mungu atakusamehe madhambi yote kabisa. Namna gani? Wengi tumekuwa waongo, unachukua simu, eh bwana uko wapi? Ah, sasa eh bwana niko posta bwana, dakika moja niko hapa posta hapa. Hapa Kimara huko Ugolani bondeni huko. Hapo tayari ushaandikiwa dhambi. Jambo baya kabisa. Maana ifika mara sasa mtu anamwogopea mpaka mkwewe. Mama mko sana wasiwasi bana. Waksi sasa hiyo kwangu Jumapili. Kwa Jumapili hamna kitu. Huyu baba jamani, huyu baba jamani. Bani huyu baba. Unapata madhambi ya bure wewe uwezo hata huna. Kwa nini useme ukweli? Mungu anatuambia waqulu qawlan sadida. Tujitahidi kusema maneno ya ukweli. Bwana Abduli, jitahidi kusema ukweli hasa kwa wakwe zako katika mji huu. Kwa mzee Mkao, mji huu pia, mji huu pia kunafanya ibada. Sawa eh? Lakini jambo lingine bwana mwanangu Abduli, nikusie kwamba ili ndoa yako idumu ikae sawa sawa. Jambo la mwanzo kabisa ibada ya sala, mjukuu wangu Bwana Abduli. Haya tunafanya Mwenyezi Mungu, haya tunafanya Mungu anatuona vizuri sana kabisa. Sawa eh? Ehe. Binti huyu sio mlevi, binti huyu hana mazingira ya kiuni, binti huyu amelelewa katika mazingira mazuri kabisa. Tena anakwenda Bunju. Unamuingiza katika mambo ambayo yeye wala hayawezi. Maana katika sehemu zenye mashughuli Bunju, astaghfirullah alazim. Hata kazi hawataki. Bunju bana. Magoma siku hadi siku. Kamba linayo. Sawa? Fuata utaratibu wa baba. Baba akitoka asubuhi, usiku anaingia nyumbani. Sawa bana. Kwa hiyo jambo la mwanzo bana, ibada ya swala. Wewe mwenyewe unataka uswali bwana Abduli, kadhalika pia mkeo mfundishe kuswali. Kama alikuwa haswali huko, basi majukumu yote sasa hivi unayo wewe. Mzigo wote wa madhambi utakuwa nao wewe.
Sawa bwana, aswali, anatakiwa afunge, sawa, awe na maneno mazuri, apokee wageni kwa ikramu iliyokuwa nzuri, awe na bashasha katika mdomo wake. Yote hayo yatapatikana baada ya kuona wewe mwenyewe msimamo wako ukoje. Nitakwambia zaidi. Kwa hiyo tosheka na haya, na muomba Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akujalie usikivu, akujalie subira, akujalie kukaa na mke kwa utaratibu wa uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu akuepushe na mitihani mbalimbali.